Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Ndugu zangu, leo tunapofanya uzinduzi wa jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, maneno haya kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume ni maneno ya msingi yaliyopelekea sisi kuishi kama wanajumuiya. Wakristo wa kwanza walikuwa na kitu cha kujivunia, na hicho kitu cha kujivunia ndicho kilichodhihirisha Ukristo wao na ufuasi wao, kwamba walidumu katika fundisho la mitume. Umoja huo wa kudumu katika fundisho la mitume ilidhihirika pia hata kwa watu wengine, kwa watu wa mataifa, na waliona jinsi walivyokuwa watu wa kunuia lililo moja. Walidumu katika fundisho la mitume. Tena maandiko yanatuambia fundisho, na wala hayatajwi mafundisho, ni fundisho moja, kama vile kanisa lilivyo moja. Uzito wa neno fundisho hapa ni kwa sababu wakati ule na hata wakati wetu sasa hivi kuna mafundisho mengi yanayopotosha imani yetu. Lakini fundisho la Kristo ni moja, nalo ni lipi? Kudumu katika imani moja. Imani moja ya kanisa moja takatifu Katoliki, Katoliki, Katoliki na la mitume. Na fundisho la kanisa hilo ni moja. Na hivi ndio maana mababa wa AMECEA wakaona ulazima wa kuonyesha ishara ya kanisa moja na kudumu katika umoja wa kikanisa katika maisha ya jumuiya kati ya wanajumuiya. Na ndio maana leo hii tunaongelea juu ya sinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Tunashiriki katika lililo moja la imani yetu, na ndiyo tunaambiwa kwamba mitume walidumu katika ushirika na katika kuumega mkate.
na katika kusali. Ndugu zangu wanadekania, maneno hayo waliweza kujivunia Wakristo wa kwanza, lakini pia maneno hayo yaliendelea kuwa ishara katika kanisa kwa miaka 50. Na maneno hayo yalikuwa ni msingi jinsi walivyohudumiana, walivyoshirikiana, walivyosaidiana, na walipowavuta wengine pia kuwa sehemu ya jumuiya yao. Na tunaambiwa kwamba Bwana alizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Ndugu zangu, leo hii tunapofanya uzinduzi wa jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo katika majimbo ya AMECEA, ni lazima tutafakari ni nini tunachojivunia kama wanajumuiya. Ni ishara zipi zinazoonyesha kwamba sisi ni wamoja kama wanajumuiya? Ndugu zangu, ishara kwamba sisi ni wamoja kama wanajumuiya ingepaswa kudhihirika leo. Ishara kwamba sisi ni wamoja kama wanajumuiya kule mtaani tunapoishi ingepaswa kudhihirika kwa ushiriki wetu leo. Ishara kwamba sisi ni wamoja katika jumuiya zetu za mapadri, jumuiya zenu za kitawa ingepaswa kudhihirika leo kwamba sisi ni wamoja, wa imani moja, na kwamba tunashiriki kuumega mkate mmoja. Lakini zaidi ya hapo, ni nini tena tunachojivunia kama wanajumuiya? Na tunapoongelea juu ya jumuiya, familia yenyewe ni jumuiya. Na wanaanza wawili, mke na mume ni jumuiya. Familia ni jumuiya. Familia mbili tatu zilizokutanika zinazounda hiki kitu sasa tunachoita jumuiya ndogo ndogo ni jumuiya. Watu wa kanda moja ni jumuiya ya Kikristo yenye kunuia lililo moja. Wanaparokia wote ni jumuiya, na sisi kama dekania ni jumuiya. Na hivi tunapofanya uzinduzi huu katika ngazi hii ya dekania, ni nini tunachojifunza? Ni nini tunachojivunia kama wanadekania? Iwe ni wanakwaya, iwe ni sisi mapadri, jumuiya za watawa katika dekania yetu, viongozi wa halmashauri katika dekania yetu, ni nini tunachovijivunia ama ni nini tutakachosherehekea katika kilele cha miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo? Pengine wengine tunaweza tukajikuta tunasherehekea maisha ya jumuiya ndogo ndogo ya Wakristo wa kwanza badala ya kusherehekea maisha ya jumuiya ndogo ndogo tunayoishi sasa. Ndugu zangu, Tangu jumuiya ya kwanza ya Kikristo mambo hayakwenda vile ambavyo ilipaswa kuwa katika maisha ya jumuiya. Na ndio maana hata wakati ule wa mitume kanisa lilipokuwa likiongezeka, kulikuwa na ishara nyingi za mafarakano. Kulikuwa na matendo mengi ya kupoteza imani na maana ile ya jumuiya kama ilivyokuwa jumuiya ya Wakristo wa kwanza. Wapo waliodhulumiwa, wapo waliopokea mafundisho mengine, wapo waliopotoka kiimani. Lakini pengine mbaya zaidi, hatari ilikuwa kati ya wanajumuiya. Uadui na chuki ulikuwa kati ya wanafamilia, kati ya watu ambao ni wa imani moja, ni wa fundisho moja. Na hivi imekuwa tena sio fundisho moja katika maisha ya ndoa. Imekuwa sio fundisho moja lile la mitume katika maisha ya familia, katika maisha ya jumuiya. Na labda pengine wengine badala ya Mwenyezi Mungu kuongeza wingi wa waamini katika jumuiya, tumeshuhudia wengine tukipungua kama wanajumuiya. Ndugu zangu, lakini leo sisi tunapofanya uzinduzi huu tunaalikwa kutathmini maisha yetu ya jumuiya ambayo msingi wake ni katika maisha ya ndoa na familia. Tumesikia mwanzoni juu ya faida za kuishi kama wanajumuiya katika umoja. Na hivi ndugu zangu, ni lazima tunapofanya uzinduzi huu tutathmini juu ya namna yetu tunavyomtumikia Mwenyezi Mungu. Pengine labda siku haikuwa nzuri au wakati huu haukuwa mzuri, lakini ni wakati gani ulio mzuri? Pengine unajikuta katika wiki nzima, karibu katika kila siku umekuwa ni mtu wa mahangaiko na ulimwengu. Lakini ndugu zangu, tunapofanya uzinduzi huu tunapaswa kutafakari ni nani tunayemtumikia katika mahangaiko yetu ya ulimwengu. Je, tunadhihirisha kweli katika shughuli zetu za kila siku uwepo wa Mwenyezi Mungu? Ama katika shughuli zetu za kila siku tunaliongeza taifa la Mwenyezi Mungu? Lakini pengine hata katika hizo shughuli zetu na kazi zetu za kila siku tumekuwa katika mafarakano, hatujadhihirisha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, pengine tunapaswa kukumbuka zaidi maneno ya Kristo kwamba sio kila mtu aniitaye huyo ataingia katika ufalme wa Mungu. Nilikuwa nikiangalia hapa pengine idadi ya mapadre ukihesabu kwa parokia zetu za dekania 11, unaweza kusema kila parokia amekuja padi mmoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13 na wengine zaidi. Na mara nyingi kwenye parokia nyingi mapadi ni wawili, wakiwa wengi watatu. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema tumekuja nusu. Katika eneo hili tu la Msimbazi kuna masista, kuna jumuiya za masista wengi. Lakini masista waliokuwepo pale Ukiondoa mmoja nao waona pale, wote wametoka St. Joseph. Lakini kama sisi tungekuja nusu ya wanadekania, au ninyi wanakwaya wa dekania hii ya St. Joseph, mngekuja wanakwaya tu kutoka kwenye parokia zetu zote, ili kanisa peke yake lingejaa. Mngekuja wanakwaya tu bila waamini wengine, ili kanisa lingejaa. Na hivi pengine hii ni ishara ya kuona kwamba ni namna gani sisi mapadri na ninyi waamini ni bidii ipi mpya tunayopaswa kuiweka tunapoanza miaka mingine 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Je, sisi tunaosherehekea miaka 50 tuna wajibu kiasi gani ya kuona kwamba tunaanza kuwaonyesha hawa watoto waliopo hapa na wengine kwenye familia zetu watakapokuja kusherehekea. Najua wengine humo tutakuwa tumeshakufa, hata kama hamtaki, wengine wengi tutakuwa tushakufa miaka 50, wengi tutakuwa tumekufa humo. Hata huku sijui kama kuna mtu atakuwa amebaki. Lakini hawa watakapokuja, na wewe kama utabaki, utaongea nini juu ya miaka 50 iliyopita? Sisi leo hii tunaongea juu ya miaka zaidi ya 2000 ya Ukristo, lakini tunasoma juu ya maisha ya wanajumuiya wa kwanza wa Kikristo. Lakini watakao kuja kusherehekea miaka 50 zaidi ya Ukristo, je, watajivunia nini ama watakumbuka nini wakati wetu sisi sasa tunapoishi kama wanajumuiya? Ni nini watakisoma kutoka kwetu? Ni nini watakachokisherehekea juu ya maisha yetu sisi ambao sasa tupo? Katika somo la pili, Mtume Paulo anawaambia Warumi namna iwapasavyo kuishi. Na sisi leo tunafundishwa namna itupasavyo kuishi kama tukiwa tunaweka msingi wa miaka mingine 50 ya maisha ya jumuiya ndogo ndogo. Kitu cha kwanza, kama tulivyosikia katika somo la pili, kutoa nafsi zetu, kutoa miili yetu kumtumikia Mwenyezi Mungu ni kitu cha kwanza, na hii inapaswa kututafakarisha. Tuko mapadi, tunahudumu katika parokia, tunafanya huduma na pengine tunachoka. Kuna masista watawa, mnafanya huduma na pengine mnachoka, lakini maneno ya Kristo yanaweza yakabaki kuwa sahihi juu yetu kwamba siwajui ninyi. Na kwa nini Kristo aseme hatujui? Ni maneno yale ya Kristo kwamba wawili ama watatu wakikusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Katika mikusanyiko yetu, fanya bidii kiasi gani au tunafanya bidii kiasi gani kufanya usahihi wa maneno ya Kristo kwamba yupo katikati yetu? Manake kuhudumia katika upendo. Lakini maisha ya jumuiya sio tu mkusanyiko wa watu, lakini kinachokuvuta kuwa sehemu ya jumuiya ni kwa sababu kuna mtu ama kuna watu unaona unawahitaji na unaona ni wa lazima na unaona ni wa muhimu katika maisha yako. Kwa mfano mimi nilivyosikia nakuja kwenye Hii adhimisho la uzinduzi, nikawa najiuliza kama nisipokutana na shabiki wa Yanga nikamtania, na nashukuru nilipokuja nikakuta na Padre Canisius amekuja. Unakuwa na sababu ya kwenda kwenye jumuiya, walau mtu mmoja awe sababu ya wewe kukuvuta katika jumuiya. Lakini usipoona hata mmoja, maanake umeona kama wote ngedele tu kule jumuiani, au umeona kama wote ni wapumbavu. Na hivi tafakari juu ya imani yako, tafakari juu ya ufuasi wako. Sio wote tuna sababu za msingi zinazotufanya tusiwe sehemu ya jumuiya ama kushiriki kama wanajumuiya. Ndugu zangu, Injili ya leo tuliyosikia katika adhimisho hili inadhihirisha kwamba maisha ya kuishi na wenzako ni maisha ya lazima. Ni maisha ya lazima. Kwa hivyo hata kama kuna sababu yoyote iliyokufanya ujikute umefarakana na mwana jumuiya, umefarakana na kiongozi wa jumuiya, kurudi katika maelewano ni swala la lazima. Hivyo ndugu zangu, sisi ambao tumefika leo tutambue wajibu huo na thamani ya kuishi katika fundisho moja la mitume na ulazima wa maisha ya jumuiya na sababu ya kuwa mwanajumuiya. Tena narudia kusema, sababu zote tunazozitoa ili tusishiriki jumuiya kwa sababu ya kuangalia matatizo yaliyopo katika jumuiya ama viongozi katika jumuiya, hakuna hata sababu moja inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu sisi tusiwe sehemu ya jumuiya. Ndugu zangu, hata kama katika adhimisho hili wengine hawajawa wanajumuiya hai, tumuombe Mwenyezi Mungu basi adhimisho hili liweze kufunua mioyo ya wanajumuiya, hasa wale waliotofautiana, wale waliofarakana. Ndugu zangu, ni vizuri pia nadhani hata kwa sisi mapadri kutafakari upya namna wanajumuiya wanavyoishi. Pengine kanisani tunaona wingi wa waamini katika adhimisho na kwa ibada zinazofuatana, lakini pengine hii hali ya leo inaweza ikawa jibu la namna gani bidii kubwa tunayopaswa kuifanya katika maisha ya wanajumuiya wetu. Kila sherehe ni furaha kwa mafanikio, lakini nyuma yake ni tafakari ya pale ambapo hatukuweza kutekeleza vile itupasavyo kama taifa la Mungu. Tujaliwe bidii mpya, tujaliwe mwanzo mpya. Ni kweli kwamba pengine hata kiongozi katika jumuiya anaweza kuwa sababu ya kupungua kwa wanajumuiya, lakini hakuna sababu hiyo haihalalishi mwingine kutokuwa mwanajumuiya. Kuna viongozi wengine kwenye jumuiya wanafanya kazi za paroko.
Kuna wengine kwenye jumuiya mnafikia hatua ya kuhukumu kitu ambacho sio sahihi. Katika jumuiya, yule aliye dhaifu fanyeni bidii ya kumrudisha. Na wakati mwingine huwa najiuliza, mwingine anaweza akawadharau kwenye jumuiya. Wapo wengine anaweza wanajumuiya mkakaa pale akawaona kama takataka, kaendelea na shughuli zake. Sasa na ninyi wanajumuiya namuona mara amekuwa mjamzito, mnasema ehe, sasa tusubiri. Na nyie mnamuwinda, si atajifungua? Si atakuja kuomba huduma akabatize mtoto wake? Na ninyi mnajipanga, atakuja, si ndio? Mara amefiwa, ehe, naona atakuja tu. Sasa ninyi mmekuwa simba. Lazima mjiulize nini wanajumuiya, nyinyi mmekuwa simba. Anakuja anaomba huduma parokiani kupitia kwa wanajumuiya, mpokeeni kwa upendo. Kwanza kule kuja tu, kama wewe ni kiongozi wa jumuiya, mtu ambaye aliwadharau na hakutaka hata kuwa karibu na ninyi, kule kuja tu basi uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu hatimaye, si ndio? Hatimaye labda pengine huo unaweza ukawa ndio mwanzo wake. Hivyo msiwafungie milango wale ambao ni dhaifu katika jumuiya, bali nyinyi muwe sababu ya kuwafungulia huruma ya Mwenyezi Mungu. Na wanakwaya mmeimba hapa katika wimbo wa katikati. Huruma ya Mwenyezi Mungu inatufanya na sisi tuwe hivi tulivyo. Yeyote ambaye yuko tayari wakati wowote kumrudia muumba wake, basi kila mmoja wetu awe sababu ya kumpokea kwa upendo. Sasa kuna wengine wanakuja na wanapata huduma wanaondoka. Hilo sio suala lako tena. Lakini amekuja, mpokee kama mwenye nia njema na mhudumie kama mwenye nia njema. Kuna wengine mnakuja kutudanganya hata mapadi. Umejifungua mtoto wa kwanza, nakuja padi, naomba kubatiza kwa sababu sasa hivi tuko kwenye vikao vya harusi, tutafunga na ndoa. Unamuuliza umekuja kuomba ubatizo ama swala la ndoa? Ah, ni swala la ubatizo. Sasa kajichomeka mwenyewe kwa sababu anajua padi ataanza kumuuliza juu ya ndoa. Unabatiza mtoto wa kwanza. Imepita miaka miwili, kitu kingine. Na ndoa haijafungwa. Unakuja unampiga saundi paroko hapo, ananywea. Basi mjitahidi muweze kama ni nia njema basi mtoto wenu nitambatiza, lakini jitahidini. Unabatiza mtoto wala nia ya kufunga ndoa huna. Huruma ya Mwenyezi Mungu ni lazima itangulie. Na kama unadanganya, unamdanganya Mungu wako, wala utudanganyi sisi. Na kama unadanganya, unadhani unadanganya wanajumuiya, unamdanganya Mungu wako, na Mungu huwezi kumdanganya. Na hivi ndugu zangu, tuweze kupokeana kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Tusiwakatie tamaa, tusikae kuwawinda watu ili wakosee. Na ndiyo shida nyingine tunakuwa nayo. Badala ya kufanya bidii ya kusaidiana, tunafanya mitego ili mwingine akosee, na hiyo inapunguza wanajumuiya, inapunguza wafuasi wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, maisha ya jumuiya ndio maisha tuliyoitiwa hapa duniani. Fundisho la Mwenyezi Mungu, fundisho la mitume ndio maisha tunayopaswa kuishi hapa duniani. Na katika umoja huo tuwaombee wale ambao kwa sababu moja au nyingine wakadanganyika na mafundisho mengine potofu, wakaishi katika imani mbili, Ama wengine wakawa mbali nasi, lakini pia tunashuhudia ambao wengine wanakuja kujuta. Hivi tumuombe Mwenyezi Mungu basi tutambue maisha ya jumuiya ndio maisha tuliyoitiwa, na misingi ya maisha ya jumuiya ni msingi wa mitume katika fundisho moja takatifu Katoliki na mitume. Tumsifu Yesu Kristo.